Siku ya tarehe 8.
Moto kamili atakalia tarehe 8.
Tarehe 8 yule hachomoki.
Toboki. Kaanza kuonyesha madhaifu mapema.
Sasa yule atatoboka kupitia wapi? Atachomoka kupitia wapi?
Sasa mkawaonyesha sehemu gani pa kuwatobolea sana.
Wale wale wanaomtoboa ndo waliokuwepo. Kule kuna ukianzia kule nyuma Diarra ndo namba 1. Lakini Diarra ndio anayegawa mipira kuwapa mabeki kulia na kushoto. Diarra anakuja mpaka 18, anasimama, anaangalia wapi apeleke mpira, anampa Jobu, Jobu anampa Aucho, Aucho anampa Mudhamiru, Mudathiru, Mudathiru anamtafuta Pacome, Pacome anamtafuta Aziz Ki, Aziz Ki anachungulia sasa. Mzize yuko wapi? Mbona simuoni? Kwa bahati akitizama hivi Mzize hajamuona, atamkuta Prince Dube kapitisha. Tena hutafuta vile vipenyo vile. Yeye akipitisha kakutana nao Dube kama hataki.
Walisema sana Chama, umeona Chama alichokifanya kule kwa Mashujaa.
Unajua kusemwa mtu huachi kusemwa. Chama walimsema mzee sana. Chama walimsema kwamba Yanga mpaka tuache sisi wachezaji ndo wao wachukue. Sijua sawa. Mchezaji umeoa mwanamke, hujui kumtumia. Hakupata ujauzito kuzaa. Kapata mwanamume aneweza kumtumia, kapata watoto. Sasa wewe unabakia kwa wazee, yule mzee alikuwa kwako kule karudi kwa kijana. Wewe hujui kutunza, hujui kazi, na unaambiwa kula ushibe kwanza kama unataka kwenda kazini. Unakwenda na kipande cha muhogo, utaweza?
Au alimpiga pini mkaenda kumfungua?
Nani ampige pini? Kama kumpiga pini, labda walimpiga pini wao wenyewe au Simba. Lakini sisi hatuna kawaida hiyo wala desturi hiyo, na ndio maana unaona wachezaji wote wako huru. Wachezaji wote wako huru, wanacheza kwa nafasi zao. Isipokuwa kwa uchoyo na wivu huwa wanawapiga pini sana wachezaji wetu. Lakini sisi wazee tupo, tunawaangalia wachezaji wetu, tunajua huyu kapigwa pini huyu. Sasa fungua. Anafunguliwa, naambiwa mtoto tambaa, ingia uwanjani kawaonyeshe. Halafu na hili la kupiga piga pini hili, tunawaonya hao wapigaji pini. Mnatupa kazi sisi wazee kuwafungua fungua hawa watoto mnaowapiga pini, acheni.
Wanakuambia ubaya ubwela.
Sasa kama ubaya ubwela, mkiwapiga pini safari hii tutaamua na sisi tutakaa kusema mkimpiga mtu pini, tukifungua pini ile tunairudisha kwa huyo aliyotoa pini, tusije tukaelewana vibaya. Tunaweza hayo sisi sana.
Mnaweza. Sasa mbona kama mmechelewa kuhusu hii vita?
Sisi subira, sisi hatuna kuchelewa, sisi tuna subra. Hatuna ile hasira ya haraka haraka. Na tukitumia hasira yetu sisi Simba hawaiwezi. Na wao wenyewe Simba wanajua hilo, kwamba Yanga hasira yao sisi hatuiwezi. Sio sasa hivi, toka hapo kwanza na kina Mangara, Tabu Mangara na nini. Tumeanzia mbali sisi, kwa hiyo mpira tunaujua vizuri. Hatuna tatizo. Mkiona kimya hatujaamua. Na sisi maamuzi yetu hayana haraka. Huwaga tunakungoja, labda pengine unaweza ukakumbuka ukaacha mabaya yako. Hata hawa marefa hawa. Kitendo cha kudhulumu dhulumu, subira tu. Lakini kuna siku refa atakuja kumeza filimbi, itakwenda kutoka Muhimbili, itamwingia mwenye mdomoni. Usihisi kwamba sisi hatumii kwa vitendo wanavyovifanya. Na ndio maana mimi nikawapa angalizo marefa, msikubali kudanganyika, msidanganywe. Kwa sababu nyinyi ndo mnechukua dhima, nyinyi ndo mnayoonekana nyinyi. Hata kama itakuwa mmepewa agizo la kufanya hivi, aliyekuagiza haonekani, wewe ndio unayeonekana. Sasa wewe ukitekeleza lile ulioagizwa, ujue unamuudhi yule unayemuumiza. Hujui mapigo yake yatakuwaje kwako. Siku moja unaweza ukakuta unakula kama kichwa cha samaki, kumbe filimbi unameza hiyo, inakwenda kukaa kooni. Sasa huko tusifike.
Hayo maamuzi huko tusifike huko.
Wasifike. Waamuzi mnawavutia subira wazee wa Yanga.
Tena tunawavutia subira sana, na kama na ndo kama hivi tunawaonya, tunawaambia taratibu tu, kama mazungumzo kama hivi tunaongea kwenye place, wao watayaona haya, wataona huyu mzee kachanganyikiwa huyu, huyu mzee.
Wakijichanganya tu tarehe 8.
Lakini hapana bwana, kwa mkuu hazishi nyimbo. Kwa hiyo msifanye, kubali kuonywa na uonyeke. Tunajua wewe kijana, urefa ndio kazi yako, maisha yako yanakwenda kwa kazi yako. Fanya vile ipasavyo kufanya.
Ndio wanatoa hela ndogo, ndio maana wanashawishika sana kuingia katika msukumo wa kumpendelea mtu mwingine na kumuumiza mtu mwingine.
Arajiga na yeye anapata hizo hizo pesa mnazopata nyinyi, lakini mbona anachezesha vizuri? Hana tamaa.
Kumbe mambo yapo eh.
Hayo mambo yapo, lakini tamaa, yule hana tamaa.
Fanya
Hana tamaa, anachezesha mpira vizuri, anatumia sheria namba 17, anakwenda nazo sahihi, hakuna tatizo. Sasa wanacho cha kuchekesha kitu kimoja, utasikia wanasema kama hawakusema refa, Yanga akishinda watasema kwamba Yanga kwa sababu wanawafadhili timu nyingi, ndio maana wale zile timu alizozifadhili wanapata ushindi. Laiti kama ingekuwa sio kule kufadhili, ushindi kama ule wasingepata. Cha ajabu, Simba sisi hatumfadhili. GSM hajamsajili Simba, hajamfadhili Simba. Ilikuwaje akafungwa magoli 5? Naye hajafadhiliwa na Yanga. Kama kufadhili ndo magoli. Mbona wewe hukufadhiliwa na GSM lakini unakula tundu tano kisu kimoja? Wewe uoni kama mpira tu ule unaochezwa wewe hujui, na wale wanaofungwa hawajui Yanga zaidi? Kwa nini ukisema hivyo utakuwa umepungukiwa na nini? Sema kweli bwana, sema kwamba Yanga kwa kusema kweli wale wana timu mzuri, mipango ya timu wanaipendesha vizuri, wachezaji wao wanaishi vizuri. Wewe umemwona yule mtoto aliyotoka kwenu akaenda Singida, yule anaitwa nani yule namba 2 yule anacheza sasa hivi yule.
Gadiel Michael.
Sio Gadiel Michael bwana. Yule Mwenda, Israeli Mkongo wanamuita.
Mwenda
Israeli Mwenda nisema Mkongo. Israeli Mwenda. Si unamuona? Sikatoka kwao yule. Sasa watasema maneno mengi, oh Israeli yule alikuwa anawapiga miba, yule aliyokuwa anacheza naye alikuwa anampiga miba, analalamika. Miba kama ukijua kwamba wewe ndio inayokufanya usiweze kucheza vizuri. Ye huyo Mkongo huyo Israeli kaimaliza hiyo miba. Kama kachukua miba ndo alikuwa anaona wewe si uende ukapige miba. Mbona unalalamika? Maana yake ukiona kulalamika hana uwezo. Mkongo yule pale, huyo Israeli yule pale Yanga yule anawasha moto na wengine. Sasa pale kile utakayemweka Kibwana Shomari akiingia pale unaweza ukaona kwamba yule Mkongo kumbe alikuwa anatucheleweshea muda. Ukimweka nje Kibwana Shomari, ukimchukua Yao Yao Kouassi, utasema da, we Yao ulikuwa wapi siku zote hizi? Pale kuna kila kitoa hiki kinakuja kitu kama hiki, chuma juu ya chuma.
chuma juu ya chuma.
Nyewe mnapata mnakaa kulalamika. Angalieni kama itakuwa tena. Unajua huyu mtoto huyu Arajiga jana kawasaidia sana Simba. Kama hawakumshukuru yule basi hawana shukrani tu. Goli lile la kwanza kabisa la Simba, kama utaliangalia kwa kina kwa watu kama sisi tunajua mpira, alikuwa offside.
Ndio.
Kama utaangalia kwa umakini na kwa utaratibu, wakati mpira ule anakwenda nao Kibu, alafu akaupitisha katikati ya mabeki, akakutana nao yule mtoto nani sijui yule waliomsajili dirisha dogo sijui na akenda kufunga lile goli. Kama utaangalia katika sheria hasa, yule utamkuta offside. Kwa sababu offside hata kama mkono upite mkono tu Wewe ukae na beki, lakini mkono wako, kiganja cha mkono tukikitangulia wewe offside. Sasa yule sio kiganja cha mkono, ilikuwa mwili mzima yuko ndani, beki yuko huku. Yule aliyomfuata kwenda kumkimbilia akatokea kwa nyuma kule upande wa mashariki, nyuma yake kule kulikuwa na mtu alikuwa mbali na yeye, alikuwa yule kijana kidogo yuko ndani, lakini Arajiga akameza tu, wachege na wao waambulie
Wapate chochote kitu.
wapate chochote kitu, ndo wakapata.
Wanasema ile mechi ya Mashujaa ndo wanakwambia itatokea vile vile siku ya tarehe 8. Kuna siri yoyote hapa mzee unatuficha? Hebu waambie watazamaji tujue gemu itakuwa namna vipi, maana nasikia nyie mabingwa kucheza gemu nje kuliko ndani.
Unajua ukisema mabingwa wa kucheza kucheza game nje, mimi hilo nitakuwa sikubaliani nalo. Kama ingekuwa tunacheza sana nje, tungekuwa tunaonekana kiwanjani tunafata nini? Sema mabingwa kwa kucheza mpira uwanjani. Na mpira ni mchezo wa kuonekana. Na wao wenyewe wanaona jinsi gani linganisha. Wazungu wanasema compare baina ya huku na huku, alafu upate jawabu. Hivi mpira wanaocheza Yanga katika nchi hii ya Tanzania unaweza ukalinganisha na nani? Mimi sijamuona hata mmoja.
Sijamuona hata mmoja.
Hata mmoja aliyofikia mpira wa Yanga hakuna. Hata kama Yanga kafungwa siku hiyo, lakini kimpira hakuna timu inayomweza. Na huko kufungwa ni ndoto, bahati mbaya. Hatusemi kwamba hatuwezi kufungwa, si utakuwa sio mpira sasa, kwa sababu wazungu wanasema game of chance. Yule mwenye kupata nafasi akaitumia, basi itakuwa ndo kashinda. Sasa mtu kaja na mpira nje ya 18 kapiga shuti golini, limeingia, refa atakataa. Ndio hiyo tunasema game of chance. Kapata nafasi kaitumia, lakini kazi kuipata hiyo nafasi yenyewe mpaka ikawa namna hiyo. Huyu nani utamweka wapi? Huyu Israeli nani Mwenda atakuwa wapi wakati huo? Jobu atakuwa wapi wakati huo? Yule mtoto Baka atakuwa wapi wakati huo? Sasa pale inawezekana ikawa balaa kubwa tena, akakaa na nondo. Sasa wewe utapitia wapi mpaka uje kumuona huyu gokipa wetu? Kuna kazi pale, kuna ukuta unaitwa ukuta wa Berlin, hauvunjiki ule ukuta wa Berlin. Au kuna ukuta ule wa kule wanaita Dhulkarnaini. Umejengwa ukuta toka ulipojengwa na huyu mtu anaitwa Dhulkarnain mpaka leo wale wanaoleta uharibifu katika dunia wamefungiwa huko, hawajauvunja ukuta huo. Sasa ndio ukuta ule wa Yanga. Ule ukuta wa Yanga maana yake katika kujenga kwake ulikuwa nondo na shaba zikayayushwa, ndo kasimamishwa ule ukuta, kama ule ukuta wa Dhulkarnain. Sio ukuta mchezo mchezo, msiuendee kichwa kichwa jamani. Na ukuta ule ukifanya mchezo ukikuangukia utakumaliza. Maana yake mpaka ule ukuta nao vile vile, wewe hujawahi kumuona Baka anakwenda mbele anapiga kichwa goli, anarudi goli huku kuja kulinda. Ndo Yanga ilivyo. Yanga hatutaki tabu sisi. Yanga kila mtu mle mfungaji. Wewe utamshika Pacome, Aziz Ki anafunga. Utamshika Aziz Ki, Prince Dube atafunga. Ukimshika Prince Dube, Mzize atafunga. Basi wanakaaga tena wamechoka taabani, watamshika nani? Hapo sijakutajia naye Mudathir vile vile, balaa lake wanalijua, sio la kusema, wanalijua. Yanga imetimia.
Ndio.
Hata Aucho wewe kumuona juzi.
Nimeona ametupia goli.
Sasa
Swaiba. Najua utakuwa umefurahi sana.
ndio maana nikakwambia Yanga hauna utakayemshika wewe. Kila mtu mfungaji
Wamejipata wapo kwenye fomu sasa hivi.
sana tu. Lakini Simba kuna wachezaji toka wazaliwe mpaka leo wanacheza mpira hawajapata goli hata la mkono. Sasa huyo mchezaji bwana, njoni wana. Alafu hawa Simba sijui mahali gani wanapokwama katika nchi hii. Kama wangekuwa na heshima na kuwajali na kuwathamini Yanga, wangekuja wale wakataka somo, tungewasomesha bure, tena bure. Hivi jamani, nyinyi mafanikio, hebu tupeni siri ya mafanikio. Wakakaa chini wakaambiwa, lakini wanajifanya wanajua, na ndio maana wanaharibikiwa. Kuna watu wanatoka nje ya nchi, nje ya nchi, wanakuja wanavuka mipaka kuja Dar es Salaam, wanakuja Tanzania kuwafata Yanga Afrika, kuja kutafuta ushauri, kuja kujifunza, kuja tena timu kubwa kubwa. Vyele gani wewe Simba? We Simba kiburi tu, na kiburi chako ndio kitakuweka hapo ulipo, huchomoki. Utapigwa tu wewe, mwisho wa siku utakuja kusema mimi naonewa, kumbe unajionea wenyewe. Unajua nikwambie kitu, Waarabu wana msemo mmoja wanasema hivi, man dhalaba nafsa ma yabqa.
Muhimu kumbe.
Maana yake vitakosekana vipi? Kwa kipepeo hakipiti kitu, kila kitu kipo hapa. Unaona eh? Maana yake unajipiga wewe mwenyewe halafu unalia, kinakuliza nini?
Ule ubaya ubwela unawarudia.
Unawarudia. Sasa ule ubaya ubwela mwisho utakuja kuwa ubwege, ubaya ubwege ule.
Kumbe
Utakuwa ubaya ubwege. Sisi Yanga tuko pale pale, na ndio maana tukawa na mbiu inayosema mbele daima, nyuma mwiko.
Tutazame mchezo wa tarehe 27 mnacheza dhidi ya Pamba Jiji kule Mwanza. Ule uwanja mna historia nao, lakini kila matokeo unao katika ule uwanja umeupata, na kuna kipindi mliutumia kama ligi kuu, mnaenda tena kucheza katika michuano ya kimataifa pia. Nakumbuka mliwahi kucheza ule uwanja, mnaujua. Mmejipangaje kuwakabili Pamba Jiji, au ndo mechi ishaisha nyinyi mnafikiria tarehe 8?
Kuisha mechi imekwisha. Mwanza sisi nyumbani, na kule Mwanza hatumuoni mpinzani. Kwanza Mwanza sisi hatuna mpinzani katika nchi hii ya Tanzania, sio Mwanza, nchi hii nchi ya Tanzania hakuna sehemu yoyote na thubutu kusema tukasema kwamba kuna mpinzani. Hebu chukulia mfano Kigoma, Simba wamekwenda wamecheza dakika 90, wameongezwa dakika karibu 9, sijui 10, sijui ngapi. Jasho linawatoka, ulimi pima tena kwa mapenzi ya refa kuwasaidia, ndo wakaja wakapata lile goli moja, ili mradi kwa tabu na mashaka, na kila mtu kaona, kila mtu shahidi, na Simba wenyewe hilo wanathibitisha kwa sababu limewakuta. Yanga Afrika wameingia pale. Hiyo nataka nikuthibitishie kwamba sisi hatuna mpinzani katika nchi hii mahala popote. Kenda kule Yanga huko anacheka, huko anacheka, huko anatafuna tango. Maana pale juu majukwani wengine walikuwa na matango pale. Bwana.
Shughuli imeisha,
Wengine walikuwa na miogo ya kutafuna ile ya hamu. Kwa kuwa hawana wasiwasi, wanaburudika tu na vitu vya hamu hamu, na wanapata burudiko kuangalia mpira. Umechezwa mpira standard, utasema sio wale mashujaa waliowasumbua Simba. Sasa wale Simba wanasema mbona sisi walitusumbua, kwa nini? Wanajiuliza. Hawataki katika kujiuliza kwao kwa nini, hawataki kujua kwamba Yanga ni timu kubwa, ni timu mzuri, ina kocha, wachezaji wepesi, wanakwenda golini, wanajua namna ya kushambulia, wanatafuta ushindi na wanapata. Tumejipigia kule sisi matano, tunachukua tunarudi. Hatuna hata jasho, hakuna hata mchezaji aliyewahi kutoka jasho. Magoli matano ndani ya dakika 90, zimeongezwa dakika 3. Wana magoli matano na hakuna mchezaji aliyeloa jasho kwa kuonekana kafanya kazi kubwa. Wepesi tu. Basi afadhali ya wale mashujaa kidogo walitugeagea tabu. Simba juu tarehe 8 ndo kabisa
itakuwa balaa.
itakuwa kama tunachukua mazoezi tu.
Kumbe
Na ndo ilivyo hivyo, na wakae wajue hivyo ndivyo ilivyo. Itakuwa kama tunachukua mazoezi tu kwao. Afadhali mashujaa kidogo walitusumbua. Simba weupe. Simba weupe haswa kwa Yanga. Tena wepesi wenyewe afadhali atabua.
Kuliko Simba. Simba wepesi. Simba yule unajua anayeiponza Simba wewe unamjua? Ahmed Ally anaiponza Simba.
Ahmed Ally ndo anaiponza kilimilimi.
Kilimilimi wewe Ahmed Ally, wewe msemaji kweli, lakini tafuta ya kusema. Usiwaseme Yanga, Yanga huwawezi Ahmed Ally, huwezi. Unawaponza hao watu. Hata kama tulikuwa hatutaki kukaa tusimame, unatufanya tukae. Ya nini twende tukakae chini tuharibu mikeka yetu bwana? We nyamaza. Sasa we unaposema sema, ndio maana na sababu wakati mwingine tunafikia hatua ya kukunjua mikeka tukae chini. Unaona?
Fanya mambo yenu.
Sasa tukikaa chini kwako balaa, na sisi wakati mwingine hatuna lengo hilo la kushusha balaa. Sasa we mzee mwenzetu kweli tuwe tunakupiga matano. Sisi ilikuwa wakukupiga labda moja mawili kwa kukuheshimu wewe mzee mwenzetu. Ahmed Ally mdomo wako ndo yale sasa. Tunapiga matano, na safari hii ya tarehe 8 tutakukung'uta kama sio manane 7, na wewe utaona. Hatukuachi kwa sababu ya ujeuri wako. Unajua unapotaka kupigana na mtoto mdogo anapokujia sikubali, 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 akikukaribia basi mkung'ute mikofi vizuri, aliye aondoke. Lakini ukisema ninacheza naye, kama umendonyoa kidogo unakimbia pale huku unacheka cheka, akikukamata kuna sehemu anaweza akakukamata huyo akawa haachii, ndo utabakia sasa unatapatapa. We mtoto we, achia unaniumiza. We mtoto we, achia unaniumiza. Wakati huo kesha kupatia. Sasa ndo Simba. Simba nyinyi watoto wadogo kwa Yanga, njoni kwa heshima, njoni kwa ufahamu kwamba tunakwenda kucheza na bingwa wa nchi. Hivi huwezi kujiuliza tunatumia ufundi wa aina gani katika kuwachezesha wachezaji wetu? Tunatumia information gani katika kuwa coaching wachezaji wetu? Tunatumia kocha wa aina gani ambaye anaweza kuchezesha namna kama ile mpira? Sisi hatuchukui kocha hovyo hovyo ili mradi kocha. Sisi tunachukua kocha mwenye uweledi. Na ndio maana unakuta toka alivyoondoka yule Dini, amekuja kocha mwingine, amefukuzwa yule alioondoka. Kaja kocha mwingine kakaa miezi miwili. Kaja kocha huyu tuliokuwa naye hakujapungua chochote, kwa sababu tunajua namna ya kuchagua makocha. Tunajua huyu anaweza kuchezesha, ndo anakaa pale. Anaambiwa taja mshahara wako unaoutaka. Sisi tunachotaka ushindi na ubingwa. Anakwambia basi mtanipa kiasi fulani na ubingwa utapatikana. Ingia kazini. Anaingia kazini na kazi inaonekana. Sasa sisi tuuachie ubingwa, tumwachie Simba, tutaanzaje kwanza?
Kabisa mwezi kumwachia.
Hatuwezi kumwachia. Na wala usijidanganye Simba kusema kwamba mimi nitachukua ubingwa. Usijidanganye. Sisi tunakwambia usijidanganye. Tumenyamaza kimya, tunakusikiliza maneno yako, lakini usijidanganye. Na kama ukiwa unajenga hilo tumaini, tutaliondoa tumaini hilo tarehe 8. Basi
Ongea na mashabiki zako kumalizia, mzee Kipepeo, nikuache upumzike. Mashabiki zako wamekwambia una hakika kitu ambacho unakiongea itakuwa hivyo, sio unavimba afu baadaye unakuja kubadilika.
nachoongea kwanza, sina mashaka nalo nalolizungumza. La pili, najiamini kwa kuaminishwa. Kinachoniaminisha kwanza, na uongozi mzuri, na uongozi bora, na uongozi wenye uweledi, na uongozi imara, na uongozi unaojua. Cha tatu kinachonipa mimi jeuri ya kuweza kusema ninachoweza kusema, umoja. Umoja. Umoja wa taswimu, yani ni umoja tu. Shikamaneni na umoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na Yanga Afrika kuna umoja. Na umoja hata Mwenyezi Mungu ameuzungumzia kwamba tushikamane, tuwe kitu kimoja, Katika kamba moja, na kamba hiyo ya Mwenyezi. Mwenye kamba ni Mwenyezi Mungu. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Anasema shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu msifarikiane, maana yake msikosane. Umoja tunao, hatuna mifarakano Yanga Afrika. Tufanye kazi ya mpira. Mpira ni furaha, mpira ni sherehe, mpira ni raha. Lakini kadhalika tushikamane katika kumjua Mwenyezi Mungu kwamba ndiyo muumba wa nchi na ardhi, na tuyafuate yale Mungu anayoyapenda. Tatu, tufanye ibada kwa dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu, kwa kuwa tusingekuja hapa duniani kwa ajili ya kufanya ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Mungu anasema kwamba hatukuwaumba majini na watu isipokuwa waje kuniabudu. Kwa hiyo nawakumbusha wapenzi, wanachama, Waislamu kwa ujumla, tumwabudu Mwenyezi Mungu, tusimsahau tukapweteka katika michezo tu. Wallahi Mwenyezi Mungu ataridhisha, ataridhika na yale tunayoyataka tunapomuomba Mungu atatukubalia, kwa sababu ametuahidi. Anasema ad'uni astajibu lakum, niombeni mimi nitawajibu nyie. Sasa sisi kazi yetu kumuomba tu Mwenyezi Mungu. Tunataka simba tumkungute saba, Mungu anasema chukueni. Basi simba anakungutwa, hatoki. Sasa Mungu anaweza akaahidi neno alafu asilitimize. Ad'uni astajibu lakum, niombeni mimi nitawajibu. Majibu yake si ndo hayo, saba manane, simba anakufa. Na wakati huo huo tunakwenda tunafanya ibada, tunamjua. Wakati wa ibada, unajua hata kule Unguja mimi bwana nawapenda sana. Kwa sababu gani? Unajua Unguja mpira unaanza baada ya magharibi, watu wameshaswali magharibi, wamemaliza, wanakaa wanakwambia mpira utaanza tena saa 2:30, wakati huo isha watu wameshaswali. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tumempa haki inayotakiwa aliyoitaka kwetu sisi tuifanye, tushafanya. Kilichobakia starehe. Starehe ni burudiko la mpira, ndio watu wanateremka uwanjani kwenda kucheza. Hakuna tatizo juu ya hilo. Sasa umeniuliza kwamba je, unawaambia mashabiki na wanachama wenzako nini juu ya mchezo wa tarehe 8? Moja, nimekwambia najiamini, uongozi upo, uongozi imara. Pili, nimekwambia mshikamano upo, na ninawasihi na kuwaambia wanachama wapenzi na wakereketwa wa Yanga, tudumishe amani yetu, tudumishe upendo wetu, tudumishe umoja wetu. Wamesema waliosema kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Baada ya hapo tunapokwenda, kwanza mpira ni maandalizi. Mpira ni maandalizi. Kama unavyoona bunduki, kama unaingia polini, uisafishe kwanza, halafu uangalie risasi inakaa vizuri, unatoa. Maana yake ndo unaiandaa bunduki. Unapokwenda akikutokea mbogo, ukiweka begani ikiwaka anguke. Sio tena uende kule kwanza ndo uende ukaichukulie. Vitani hakuchukuliwi mazoezi bwana. Mazoezi yanachukuliwa huku kambini, ukiingia vitani kazi inakuwa moja tu. Kadhalika wana Yanga tujipange. Wana Yanga tujue mbele yetu kuna mchezo, na mchezo huo Yanga na Simba. Kwa hiyo kila mwenye section yake akae mahala pake, afanye yake. Kocha afanye kazi ya kucoaching, viongozi waiangalie kambi ya wachezaji, wawaangalie wachezaji kiafya, wawaangalie wachezaji kikula, chakula, waangalie wachezaji muda wa kupumzika mzuri. Unaona eh? Hii ni kazi yao. Benchi la ufundi Lishughulikie mambo yao ya ufundi, na Mungu atawatangulia inshallah.
Inshallah. Hayo ni maneno ya mzee Kipepeo akimaliza kwa ujumbe mrefu zaidi na kuwatakia watu sio mnashangilia tu mpira, lakini mkumbuke kwa swala la ibada, lakini akisisitiza kwamba kila mtu mwenye sekta yake hiyo siku hakae tayari kwa Yanga katika kufanya vizuri tarehe 8. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini utaacha komenti yako kama ilivyokuwa utaratibu wetu na tutakuja kuifanyia kazi na tutakuja kuijibu. Mzee Kipepeo, unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii kama topzero_tz pale Instagram, lakini Facebook tunapatikana kama Triggerboy TZ. Utaweza kupata habari na kupata fupi fupi za habari ambazo ameongea mzee Kipepeo. Be updated. Asante mzee.
Asante sana.